Naitwa Helman John, ni mshauri katika eneo la mahusiano, lakini pia mwandishi wa vitabu mbalimbali. Nataka nizungumze na wewe kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukapata huduma zangu ambazo nazitoa. Inawezekana pengine haujui kwamba ni huduma gani ambazo nazitoa, lakini pia inawezekana unajua kwamba ni huduma gani ambazo nazitoa, lakini haujui ni namna gani ambavyo unaweza kuzipata huduma hizi. Huduma ya kwanza ambayo ninaitoa, ninatoa huduma ya ushauri au kwa jina zuri tunaweza kuita counseling, au kwa Kiswahili kizuri tunaita unasihi. Huduma hii ninaitoa kwa watu wenye changamoto mbalimbali, labda changamoto ya kimahusiano. Kuna wale vijana ambao wanaanzisha mahusiano, lakini mahusiano wanaoyaanzisha yanapitia changamoto nyingi sana, na wakati mwingine wanapata matatizo, wengine wanaamua kuchukua hatua ambazo zinaathiri kabisa maendeleo yao ya kimaisha. Sasa ninatoa huduma ya ushauri katika eneo hili, na kwa wale ambao wanataka kupata huduma hii, huwa ninawakaribisha sana katika ofisi yetu ya ushauri ambayo inaitwa Shalom Counseling Center kwa ajili ya kupata ushauri huu. Eneo lingine ambalo ninatoa huduma ni kwenye eneo la academic coaching. Na huduma hii academic coaching huwa inalenga sana wale wanafunzi ambao pengine wanashindwa kufanya vizuri katika masomo yao kwa sababu ya changamoto nyingi sana ambazo wanakutana nazo. Nikiachilia mbali kitabu ambacho nimekiandika cha Improve Your Performance in Basic Mathematics, ambacho kitabu hicho nimezungumzia sana namna ambavyo mwanafunzi anaweza kufanikiwa kwenye masomo, lakini bado ninatoa huduma ya academic coaching, ambayo huduma hii ninaitoa kwa kila mwanafunzi ambaye analetwa kwangu ili niweze kumsaidia kwa kumjengea tabia mpya ya kujisomea. Na huduma hii ninaitoa katika mifumo tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanafika ofisini ili tuweze kuzungumza na mimi ninawapangia ratiba ya kukutana na mimi ili tuweze kushauriana na kuhakikisha kwamba nimejengea tabia mpya. Lakini kuna wale ambao wao wanapenda niweze kufika katika maeneo yao, inawezekana ni shuleni au ikawa ni nyumbani. Mimi huwa ninafika pia kwa ajili ya kufanya programu hii ambayo nayo imezalisha matokeo mazuri sana kwa wanafunzi wengi sana ambao nimefanya nao. Lakini pia huduma nyingine ambayo ninaitoa na pengine ungependa kunufaika nayo ni huduma ya kufundisha semina mbalimbali. Nimekuwa nikifundisha semina mbalimbali katika eneo la mahusiano, lakini pia katika eneo la academic. Unaweza ukawasiliana na mimi katika namba za simu ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako, au ukanipigia simu tukapanga namna ambavyo naweza nikafika ama kwa ajili ya kufundisha semina au kuweza kuendesha programu yangu ya academic coaching katika eneo lako ambalo ungependa niweze kufika. Mambo yote haya tunaweza kuyafanikisha kama tukiwasiliana na kuwa karibu. Unajua hakuna kitu ambacho hakiwezekani na hakuna changamoto isiyokuwa na suluhisho. Labda mtu anaweza akakosa suluhisho kutokana na kuchelewa kutafuta suluhisho. Lakini kweli ni kwamba kwa kadri ambavyo unawekeza katika kutafuta suluhisho la changamoto ambayo unakutana nayo, kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kupata suluhisho kwenye changamoto yako hiyo. Lakini huduma nyingine ambayo pengine ungependa kuipata ni huduma ya vitabu. Unaweza kupata vitabu vya kujiboresha katika eneo la kuzungumza, tunaita sana public speaking. Hapo nimeandika vitabu viwili. Kuna kitabu cha mzungumzaji bora ambacho kinaweza kusaidia kujenga uwezo wa kuzungumza, lakini kuna kitabu kingine kinaitwa The Art of Public Speaking. Ni kitabu kizuri pia ambacho kinaweza kusaidia kuweza kujiboresha katika eneo la kuzungumza mbele za watu. Lakini pia unaweza kupata vitabu vya mahusiano. Kuna kile kitabu kinaitwa Kwa Nini Watu Wanaachana, Zijue Aina Nne za Upendo. Ni kitabu kizuri ambacho kinaweza kukusaidia sana kuboresha au kuongeza maarifa kwenye eneo la mahusiano. Lakini kuna kile kitabu kingine ambacho hicho ni kwa ajili ya mabinti, ni maalum kwa ajili ya mabinti, kinaitwa My Beauty Made Me Single. Ni kitabu kizuri pia ambacho kinaweza kukusaidia kuweza kuongeza maarifa na kujua changamoto ambazo wengine walizipitia, ili uweze kujua namna ambavyo unaweza ukaziepuka changamoto hizo ili uweze kuendelea vizuri katika maisha yako ya kimahusiano na usiweze kuyumba. Lakini unaweza kujipatia kitabu kingine ambacho ni kitabu kinaitwa Haiba ya Mtu na Jinsi ya Kuhusiana Naye. Ni kitabu kizuri ambacho kama ukikipata kinaweza kukusaidia kujua namna ambavyo unaweza ukaishi na watu bila kugombana nao. Unajua kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea hata leo ambazo zinatokana na tofauti za watu za kihaiba. Na tatizo kubwa ambalo linakuwepo hapo ni kwamba watu hawajui namna ya kuishi na mtu kulingana na haiba yake. Sasa ukijipatia kitabu hiki unaweza ukajua namna ambavyo unaweza ukaishi na mtu mwenye haiba ya sanguine, lakini mwenye haiba ya choleric, mwenye haiba ya melancholy na yule mwenye haiba ya phlegmatic. Unaweza ukajua namna ya kuhusiana nao watu hawa na mahusiano yako yakaendelea kuwa bora kabisa. Na huduma ya mwisho ambayo ningependa uweze kuipata Ni huduma ya kupata mafundisho kama haya. Unaweza kupata mafundisho kama haya kupitia mitandao yangu ya kijamii. Unaweza kupata mafundisho kama haya kwenye Facebook yangu kwa kuandika Helman John, lakini pia kule Instagram kwa kuandika Helman John, lakini pia kule Twitter kwa kuandika Helman John, na bila kusahau YouTube. Na jambo kubwa ambalo unaweza kulifanya likakusaidia kupata maarifa mengi sana kwenye channel hii ni kusubscribe channel hii, ili kwamba kila tunapoleta mafundisho mapya au tunapoleta masomo mapya uweze kuyapata kwa haraka bila kuchelewa, na hiyo itakusogeza karibu sana na mimi na utapata maarifa mengi sana ambayo yatakusaidia kupiga hatua kubwa katika maisha yako bila kujali kwamba uko wapi. Inawezekana ukawa uko mbali sana na mimi, lakini kwa kufanya hivyo, ukisubscribe channel hii utakuwa umesogea karibu sana na mimi na tutakuwa tunaongea kila siku na utapata maarifa ambayo ulikuwa unayahitaji ili kuweza kujiboresha. Asante sana rafiki yangu. Nimefurahi sana kuzungumza na wewe kuhusiana na huduma zangu ninazozifanya. Ninaamini kwamba hautaacha kupata hata huduma mojawapo, na ukifanya hivyo utakuwa umejisogeza karibu sana mimi, nami nitajisikia vizuri sana kuwa karibu na wewe. Asante sana rafiki yangu.